Mtoto aliyewahi kutikisa kwenye vyombo vya habari na mitandao mbalimbali nchini, Itham Mahfudh, mwenye miaka 4, kutokana na kipaji chake cha kukariri viongozi mbalimbali duniani alipokuwa na umri wa miaka 2 tu, baada ya kimya kingi mapya yameibuka. Global TV ililimfungia safari hadi nyumbani kwao Mafumbo, Manispaa ya Bukoba, na kubaini mapya ambapo amekuwa mtoto mwenye ufahamu mkubwa zaidi ya awali, kwani anatambua mambo yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya 5. Wakizungumza wazazi wa Itham walisema mtoto wao kwa sasa ana mabadiliko makubwa sana tofauti na vile alivyokuwa miaka 2 iliyopita, kwani sasa ameongeza uelewa wa mambo mengi hasa yanayofanywa na serikali ya awamu ya 5 pamoja na mambo ya shule, kwani kwa sasa yupo shule ya awali, yani chekechea.
Ujue kadri Itham anavyokuwa, amekuwa akiongeza uelewa wa mambo makubwa hasa yanayofanywa na serikali ya awamu ya 5 ya Rais Magufuli. Pamoja na teuzi mbalimbali za viongozi ambapo mambo hayo ni pamoja na ununuzi wa ndege mpya, kuna ujenzi wa reli, ujenzi wa barabara za juu, ujenzi wa ukuta wa Mirerani na vitu vingine vingi. Na ni vitu ambavyo si rahisi kwa watoto wenye umri kama huo kuvifahamu, ingawa wapo hata watu wazima pia wanakuwa vijui vitu ambavyo vinaendelea katika serikali hii.
Pia mama mzazi wa Itham, Warda, alisema mwanae huyo kwa sasa amekuwa mtoto anayependa shule sana, anajua maneno mengi ya Kiingereza. Hii ni kutokana na yeye kama mama amekuwa karibu naye sana na kumjali, kwani si rahisi kumkuta akicheza na watoto hovyo hovyo.
Mwanangu amekuwa na uelewa mkubwa siku hadi siku kwa sababu nimekuwa naye karibu sana, na huwa simruhusu kucheza na watoto hovyo. Na kwa hili na wasii wazazi ambao wana watoto ambao anahisi ana kipaji fulani hivi kukaa naye karibu zaidi.
Alisema mama yake Itham kwa bashasha sana. Cha ajabu ni kwamba Itham amepata mdogo wake anaitwa Macnon, ambaye naye ameanza kuvaa viatu vya kaka yake, kwani naye ana uelewa sawa na ule wa Itham. Itham ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watatu. Uwezo wake umetokana na malezi ya wazazi wake, mafundisho na maelekezo, lakini zaidi ikiwa ni kufuatilia masuala mbalimbali kwenye runinga ndiyo humfanya kutambua mambo mengi zaidi. Habari hii imekujia kwa udhamini wa Jafri G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki, au wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Jambo Food Products, hawa ni wengine ambao wanakuambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo, ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Habari hii imeandikwa na Abdulatif Yunus wa gazeti la Risasi Jumamosi. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Na kwa upande wa sauti ya mama mzazi wa Itham imeingizwa na Felista Masai.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Wewe nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.